Njema na nimwambie mama mchungaji anirekodi. Bwana asifiwe sana. Tangazo langu ni habari njema, na tangazo la kwanza ninawasalimia wote kupitia jina la Yesu, na ninawakaribisha na ninawapongeza. Mungu awabariki sana kwa kukanyaga kwenye malango haya. Napenda kutoa tangazo hili ambalo Mungu amenipa. Yani kama ningekuwa ni mwanamke ningesema nina mimba. Bwana asifiwe sana. Nina mimba alafu ya kwenda kuzaa watoto wengi. Kuna watu nilisikia mmoja alizaa watoto 7 mwanamke hapo, nafikiri sijui Sudan au Ethiopia, na Tanzania mwingine alizaa watoto 5. Sasa mimi nasikia ujauzito na uchungu, nataka nikazae watu 3000 hapa. Hebu mchapie Mungu makofi mengi kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo tuko wangapi? Leo tuko hapa mliokuja, wengine mmetutembelea. Bwana asifiwe sana. Nafikiri wale wa Constant wa hapa ni kama watu wawili tu. Bwana asifiwe sana. Labda na mimi watatu wanne, na kuna mwingine leo naona hajafika. Bwana asifiwe sana. Lakini natangaza na ninachukua video hii kama ushahidi. Bwana asifiwe sana. Yaani kufikia mwakani majira ya mwezi wa sita sita hivi, mwezi wa mavuno mavuno, tunataka hapa pawe pamejaa watu, hapa pajae maelfu ya watu. Yaani mnapoona hapa patajaa maelfu ya watu kwa jina la Yesu. Tunayo mikakati, tunayo mipango, tunaye Roho Mtakatifu, tuna ufalme wa Mungu, tuna nguvu, tuna kila sababu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usishangae mwingine anasema mbona tuko wachache, mbona unaona mchungaji wenu ni kama ana kichaa hivi. Bwana asifiwe sana. Hata ukiangalia sasa hivi tumeweka viti vingi, almost viti zaidi ya 50 viko hapa. Bwana asifiwe sana. Ila tukiangalia hatufiki 50, si ndio? Leo tuliopo hapa hatufiki 10. Lakini nasema kweli, mwezi wa 6 huenda ikawa mwisho wa sisi kukaa hapa, kwa sababu hapata tutosha. Tutaleta kundi kubwa la watu wa Mungu mahali hapa. Na hapa nataka Mungu atusaidie kufikia mwezi wa 9 tuwe tumeparefusha, maana yake tunapanua kwenda mbele, tunatanuka tena hivi kulia. Yaani hapo tutatanuka hapa tulipo, unaona viti hivi ni viti kama 50 60. Sasa tukitanuka hivi mpaka kule, maana yake huenda tukafika kwenye viti 100 200 mpaka kule, alafu tunapanuka tena hivi. Size hii tunapanuka tena hivi, tunaenda tena hivi mpaka kieleke. Kwa hiyo kufikia mwezi wa 9 tutafikia lengo letu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usione kwa nini tumeacha wazi hapa, kwa sababu tunaona tukifunga ni kama tunayaziba maono yetu hivi. Bwana asifiwe sana. Tunataka tu, sio hatuwezi kuweka hapa, tungeweza kuweka hata mabati nini, lakini no. Mbona watu wanapokusanyika kwenye misiba wanaweka vimatenti pale, unakuta maelfu ya watu wamekusanyika pale. Sisi hatuangalii jengo, tunaangalia Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kwa ubora kwa nini, lakini tunapatanua. Kwa hiyo nikiona pametanuka, yani pakitanuka kama hivi tena hivi na hivi na hivi, naweza nikarizika sasa tukaweka hivi, tukaweka vitu vya kusitiri. Bwana asifiwe sana. Najua saa hizi pikipiki ikipita pale inaweza ikakubuguza, mtu akipita pale anaweza kukutoa hapa, lakini yote kwa yote, tangazo langu na habari yangu njema ni hiyo. Na tunayo mikakati, na Mungu akitujalia mwezi huu ujao wa 8 tutakuwa na mkutano wa siku 3 tu hapa. Siku hizi 3 tutaangalia, tutakaribisha mtumishi wa Mungu mwingine tuje tupige injili hapa. Tutapiga mkutano hapa mahali hapa. Na ushuhuda mwingine wa kukupatia, tumekuwa tukihubiri mtaani pamoja na wewe mtumishi aliyetoa ushuhuda hapa sana, hasa Mbande na hii Msongola. Hasa hasa Mbande tumehubiri sana pale sokoni, na watu wana shida. Kama wiki hii watu wengine wamekuja hapa, watu wengine wametutafuta kwenye mawasiliano, na watu wanamuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wanamuona Mungu, kila tunaloliomba kwa jina la Yesu wanapata. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na sisi, tunataka tusombe sombe. Nimewaambia leo, nimemuona shetani amewafunga watu wapi? Pale alipowafunga watu yale majoka mawili. Nataka Jumapili ijayo tuwashughulikie. Niliona watu kama 60 hivi. Nataka wale watu 60 waje.
Wamefungwa kwenye kiwanda, yani ni kiwanda. Ninaposema nasema ile kitu cha kweli. Bwana asifiwe sana. Majoka mawili yanafanana. Sasa si